Ladies and gentlemen, so guys, nilikuwa nasema aje, the Pluto by the way alikosea sana. Pluto ameweza kuwa in a relationship na huyu Dr. Wanjiku. Kukuwa in a relationship sio mbaya, but ile madharau yenye alifanyia aka kadem Felicity sio mzuri. Ati anakuja kwa mtandao anaanza kusema, "Oh, I've already moved on with a Dr. Wanjiku. I didn't want to move on with ati content creator Felicity." Yani hakuna kitu imeniuma kama hiyo. Hakuna kitu imeniuma kama hiyo guys. Eh? Inauma kama na to make the matter worse, yani mpaka huyo Dr. Wanjiku ako na mtoto wa huyu jamaa, ako na mtoto. Hey, Pluto manze, Pluto, but why? Kwani wanaume mnakuanga vitombi aje? By the way, Pluto, nimekuchukia sana, hmm? Hata kama unaonyesha mtu madharau sio hiyo, that is too much, man. Unaonyesha mtu madharau aje? Yaani unakuja kwa mtandao kusema ati vile ume move on na doctor, ati huku unataka sijui takataka za content creator. Yani you are abusing Shiro, Felicity. Felicity mwenye alikurespect mpaka akakupea karifa between, ukakadhombodha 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 mpaka mkazaa mtoto. Saa hii ni mkubwa, amekuzalia tena kadem, alafu unakuja social media kumuexpose. Eish. Mazi, mimi nimeogopa hizi relationship. Hata afadhali mtu akae peke yake. And if I were Felicity, mimi hata siwezi tamani kuolewa tena, siwezi tamani kuolewa tena, imagine. Hmm? Nakaa tu single. Yaani wanaume mbona mnakuanga mna madharau hivyo? Si, by the way guys, sijaelewa ni kiki ama ni ukweli. Juu ile kitu yenye najua wali separate kitambo, but I didn't know kama Pluto ako na demu mwingine. Kumaanisha ai, lakini mbona hey, wanaume, wanawake wenye hey. Yani kumaanisha Felicity wakiwa wana date bado na huyu nani, I'm sorry guys, wakiwa wana date na huyu Pluto mpaka wakazaa, kumaanisha Pluto alikuwa na date bado huyu dem. Ah, manze sio poa, sio poa kabisa. Imagine, sio poa. Sasa una double deal mtu na unamdanganya unampenda, na huyo mtu imagine anakuzalia, kama ni mapenzi anakuonyesha. Ai manze, sijui hii ni kiki ama ni nini, lakini sio kiki juu nimeona nani Felicity ameongea na pia niliona sijui it was a kind of whatever ceremony yenye Pluto alifanya na huyo ticha Wanjiku. We, haki ikue tu ni kiki. Haki mimi nahurumianga watu wengine. Sahii hata ukiangalia commentator nilisikia alikosana na Maureen Gigi na hao watu walikuwa washapata mtoto. Like mimi nalianga saa zingine juu ya watu wengine vituko zenye wanafanya. Imagine. Hai. Yani the Pluto of all people. Pluto we ni kitombi, kitombi. Yani we ni kitombi, hata sijui nitasema nini. Au na yani na vile watu wanasemanga wewe ni mtu wa forex, hata sijui kama ni ukweli. Na kama ni ukweli, lakini sasa niwaulize. Si pia huyu Dr. Wanjiku, haki ya Mungu sikunajua. Si pia huyu Dr. Wanjiku ndio ako na makosa guys? Niulizeni kwa nini? Kwa sababu alikuja kuingililia ndoa ya Felicity akijua Felicity is girlfriend to Pluto, hata kama they were not hawakuwa wamefanya wedding. Sini, yani sio vizuri na pia naomba pia yeye akuje huyo Dr. Wanjiku aharibiwe. Na kama Pluto alikuwa anataka daktari, si angesomesha tu Shiro?
Felicity, sorry. We, si angesomesha Felicity. Sasa imagine, hai. Sijawahi ona mutombi. Sijawahi ona mutombi kama huyo jamaa. Ai, Pluto ni moto wa kuotea mbali manzi. Hata najua ako na watoto more than 10 kids. Hapa tu Kenya. Alafu ako hapa kudanganya wasichana. Pluto wewe, mali, mimi nashanganga ni nini watu wanafanyanga vitu zingine zenye hata hazieleweki. Eh? Mbona watu wanafanyanga vitu zingine hata hazieleweki? Na vile Felicity, guys, sijui simu yangu iko na nini, sijui ni jua ama ni nini, na siwezi simama, niko kwa barabara. So tusikizane tu kukiwa hivyo. Alafu uwe jua. Alafu achani niwaulize, between Felicity na Dr. Wanjiku, nani mnaona akiwa smart? Uwi, simu yangu sijui inaenda ina overheat guys. Nani mrembo katikati ya hawa warembo wawili? Ni Felicity ama, lakini and again, wewe uko timu gani? Wewe uko timu Felicity ama wewe uko timu Dr. nani? Mimi niko timu Felicity. Lakini sasa hata sijui walianzana na huyu dokta lini. Hata ina uwezekano huyu dokta amesomeshwa na Pluto. But my advice to all Kenyan men watching this video, wacheni tamaa. Kama ni daktari unataka, si usomeshe bibi yako mpaka akuwe daktari. Eh? Mbona sisi wanawake hatunanga hiyo tamaa? Kila saa ni wanaume, wanaume, wanaume. Why? I've never ever understand. Hai? Yani tuko na vitombi hii Kenya, vitombi. Hujawahi pata, yani hey, msikuwe mnaona Pluto hivyo ati ametoboa masikio mkaona kama ni mtu mzuri. Pluto we ni kitombi, wewe ni kitombi. Hakuna vile utatumia Felicity kama tishu alafu ukuje umtupe. Hmm? Alafu ukuje umtupe. Hapana, hatutaitikia hiyo. You either marry both of them, si wamekuzalia. You either na kama ingekuwa hivyo, you could have kept this marriage yako very privately. Privately, sorry. You could you, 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 you didn't. Yani sijui kwa nini ulikuja kwa mitandao ukaanza kuonyesha watu. Kwanza daktari ni nani na vile daktari wanasumbuliwangwa. Felicity, wewe usijali. Felicity, nakwambia mahali huko kama unanisikiza usijali. We move on, madaktari hata hawalipangi pesa mingi. Kama Felicity kwa mwezi, hiyo YouTube channel yake inamlipa 100K, na huyo daktari hata maybe analipwa 50,000, ikienda sana 80. Haiwe utatuambia nini ghasia hii? Ah, we peleka udaktari wako huko, hata sisi tulisoma. Hatushindangi kwa mitandao tuki nini. Ah, hata nimekasirika.